Kumekucha na makucha yake. Uhali gani mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, karibu sana kwenye matangazo haya ya moja kwa moja ya kukupasha magazeti mbalimbali ambayo yametufikia asubuhi ya hii leo katika meza ya Msasa Online. Mimi niseme haujakosea hata kidogo, hapo umefanya maamuzi sahihi kabisa ya kuungana nami. Hii inaitwa Kunani Magazetini ya Msasa Online na kupitisha kwenye dondoo za vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya hii leo. Jukumu lako ni moja tu, tafadhali ongeza sauti ya kifaa chako ambacho unafuatilia matangazo haya ili uweze kusikia haswa ni nini kimejiri kwenye magazeti mbalimbali ambayo imetufikia asubuhi ya hii leo. Dondoo zote nitakusogezea hapa. Mimi naitwa Godson Mbilinyi na utamaduni wetu ni ule ule tu wa kila siku. Tafadhali hebu niandikie hapo kwenye sehemu ya comment, wewe ni nani na unatokea wapi? Nitafurahi sana nikiona ujumbe wako hapo. Basi tunakwenda sambamba kabisa, na tayari nimekushaanza kuona ujumbe mbalimbali ukipanda hapo, nami baadaye nitaendelea kufurahi zaidi nikiona ujumbe wako na mambo yanakuwa safi kabisa. Magazeti gani ambayo ninayo hapa? Basi haya ndiyo niliyo nayo hapa. Naanza moja kwa moja na gazeti la Uhuru. Hawa Uhuru wana nini leo? Uhuru bwana wana taarifa mbalimbali, na taarifa kubwa ambayo imebeba uso wa gazeti asubuhi ya hii leo inasema Rais Samia atoa onyo kali kwa wabadhirifu. Hii ni kumbukizi miaka 22 ya kifo cha Mwalimu Nyerere. Taarifa unaipata kwenye gazeti la Uhuru. Taarifa nyingine inasema serikali ya Samia inaenzi kwa vitendo falsafa ya Mwalimu Nyerere, Mama Salma. Ukurasa wa 4 utaipata taarifa hii kwa uzuri kabisa. Nako yapunguza migogoro ya wafugaji wakulima. Taarifa hii pia ipo kwenye gazeti la Uhuru. Kagera ya maliza chanjo ya Uviko 19. Ukurasa wa 17, ukurasa wa 7 wa gazeti hili utaipata taarifa hii kwa uzuri kabisa. Mbio za Mwenge washauri tume ya uchaguzi. Miradi 49 ilikutwa na kasoro mbalimbali katika mbio maalum za Mwenge. Taarifa hiyo utaipata kwenye gazeti hili la Uhuru ukurasa wa 3 kwa vizuri kabisa. Taarifa nyingine, barabara ya Sanya Juu kuzinduliwa. Taarifa hiyo pia utaipata kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru. Pata nakala yako uweze kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji wa Msasa Online, najiongea kwenye gazeti jingine hapa ambalo ni Nipashe. Wao wanasema Nipashe mwanga wa jamii. Taarifa kubwa iliyobeba uso wa gazeti hili la Nipashe asubuhi ya hii leo inasema ma RC na ma DC wawekwa mtegoni, ni wale Mwenge uligundua madudu miradi ya maendeleo, sasa mikononi mwa Samia. TAKUKURU yatoa ripoti. Kurasa wa pili utaipata taarifa hii kwa uzuri kabisa kwenye gazeti hili la Nipashe. Haya, serikali ya mega hifadhi kuhalalisha mipaka vijiji 22. Taarifa hii pia utaipata kwenye gazeti la Nipashe. Nyerere alivyoishtukia kasi ya kuzaliana nchini. Taarifa hii pia ipo kwenye ukurasa wa 14 wa gazeti, ikiwa ni udadavuzi mzuri kabisa katika gazeti hili la Nipashe. Mwandishi wa The Guardian ang'ala tuzo Afrika, ukurasa wa 3 utaipata taarifa hii. Taarifa nyingine ambayo imebebwa kwenye gazeti la Nipashe hususani kwenye uso wa gazeti hili ni wanaoishi na VVU waombwa kupata chanjo ya Uviko 19. TALGWU yataka hatua mauaji ya mtendaji da. Taarifa hiyo pia utaipata kwenye gazeti hili la Nipashe. Mfanya biashara aporwa fedha atwangwa risasi. Gazeti la Nipashe, taarifa hii imeandikwa kwa uzuri kabisa kwenye ukurasa wa Na baada ya gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, moja kwa moja naomba unipe ruksa ya kujongea mpaka kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Yeye ana nini? Haya, taarifa kubwa kwenye uso wa gazeti hili la Mwananchi inasema Samia afunga na mambo 6, awaonya ma RC, ma DC na madedi, miradi ya shilingi bilioni 65, atoa maagizo hatua zichukuliwe. Taarifa utaipata kwa uzuri kabisa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Sakata la gereji bubu la chukua sura mpya, vigogo dampo wagomea agizo la mkurugenzi wa jiji, wasisitiza hakuna nafasi. Gazeti la Mwananchi lina taarifa hii kwa uzuri Kabisa. Ukikamata gazeti la Mwananchi pia unakutana na taarifa, huduma duni za afya nchini za changia vifo. Taarifa hiyo utaipata kwa uzuri kwenye gazeti la Mwananchi. Dewji, Tanzania ni salama kwa kuwekeza pesa. Taarifa hiyo pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Utakapopata nakala yako kwenye ukurasa wa 4, basi taarifa hiyo utaisoma kwa uzuri kabisa. Siku ngumu kwa Ole Sabaya akisubiria hukumu leo. Ukurasa wa 8 gazeti la Mwananchi, taarifa hiyo imeandikwa vizuri. Madhara ya juisi ya apple iliyopigwa marufuku. Gazeti hili la Mwananchi imeichapisha taarifa hiyo kwenye ukurasa wa 8 kwa uzuri kabisa. Ukipata nakala yako basi taarifa hiyo pia haitokuacha pembeni, utaisoma kwa uzuri kabisa. Ndani ya gazeti hili pia utakutana na uchambuzi makini kabisa. Unaambiwa kurasa 8 za uchambuzi kuhusu kongamano la nishati na madini. Kwa hiyo ukipata gazeti hili la Mwananchi basi utaweza kusoma uchambuzi huo kwa uzuri kabisa. Na mtazamaji, mara baada ya magazeti hayo, moja kwa moja naomba nielekee kwenye magazeti ya michezo kabla sijakupeleka kwenye gazeti pendwa. Ni lipi hilo? Basi mwishoni pale utaliona, lakini sasa hivi naomba nisogee kwenye upande wa kimichezo. Hapa mezani na gazeti la Mwanasport. Mwanasport yana nini? Boko Morrison wavishwa mabomu, Simba wapangua fitna, timu kufichwa mbali Botswana. Kunani? Basi pata Mwanasport uweze kuona taarifa hiyo. Haya, wanasema exclusive Mayele Moloko yamewakuta, watoa ushahidi mzito, Zahera aja na mpya. Taarifa hiyo utaipata kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Simba kuchezeshwa saa 9 wajipanga. Haya, itakuwaje? Basi mambo ni bam bam ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Biashara wanapiga wa Libya. Pata gazeti hili la Mwanaspoti uweze kuisoma taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Varane Maguire nje Maniu. Haya, taarifa hiyo pia inapatikana kwenye gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Haya, basi naomba nitoke kwenye Mwanaspoti moja kwa moja, mtazamaji Msasa Online, ni kupeleke kwenye gazeti hili la Champion. Champion yeye ana nini Jumaa ya leo? Haya, anasema The Returns of Real Champions. Gomez afanya kikao na mastaa usiku. Wamemweka Morrison, Zimbwe, Lwanga, Wawa, Manula, Kennedy Kapombe, Kanute, Bwalya, Boko, Dilunga. Mambo naambiwa ni bambam. Haya, anasema apanga jeshi la maangamizi, atangaza vita, Hitimana apewa rungu. Taarifa hiyo pia utaipata kwenye gazeti la Champion. Aucho Diarra wapewa program maalum Yanga. Manara aandaa mawakili 10 kuishtaki Simba. Taarifa hiyo pia utaipata kwenye gazeti la Champion kwa uzuri kabisa. Jembe jipya laandaliwa mkataba Yanga Sports Club. Nabi akoshwa na sifa zake tatu uwanjani. Taarifa ipo kwenye gazeti la Champion. Ukilipata basi utalisoma kwa uzuri kabisa. Naomba nigeukie gazeti pendwa la Ijumaa. Ijumaa wao wana nini? Haya, taarifa iliyomo humu ndani, siri imevuja, magari ya kifahari ya Mondi hasara tupu, ni yale aliyonunua zaidi ya bilioni 3. Ukurasa wa 2 na wa 3 utaipata taarifa hiyo kwenye gazeti la Ijumaa. Paula hataki kumkosa Rayvanny, Esma anapiga pesa tu, Mobeto sishindani na mtu. Taarifa hiyo utaipata kwenye gazeti la Ijumaa. Mambo mazito, album ya Kiba. Mambo gani hayo? Ijumaa wana taarifa hiyo. Ukipata nakala yako ya gazeti la Ijumaa basi mambo yatakuwa mazuri. Na hitimishe na gazeti pendwa la Ijumaa, basi mimi niseme asante sana kwa kukaa nami hapa toka nimeanza pale mwanzo mpaka sasa nimefika tamati. Fahamu tu kwamba kesho tena ni siku tutakutana kwenye Kunani Magazetini ya Msasa Online. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha, mimi naitwa Godson Mbilinyi. Tukutakie tu uwe na Ijumaa njema. Tunasema furahi day. Bye bye mpaka wakati mwingine.